Bismillahi rahmani rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Leo tuliahidi tutarudia kuzungumzia masala yanayofungamana na kitu kinachoitwa aqida, na tulianza kuelezea kwamba mwanadamu anapojiwa na mgeni kawaida humbadilishia kile chakula, akampa chakula sicho kile alacho yeye, hata kama kitakuwa kitamkosti zaidi. Lengo na madhumuni ni kumkirimu ule mgeni. Lengo na madhumuni ni kutomfanya ule mgeni akiwa ataona dhiki kuja tena, ajua mimi nikenda wenye ninaoendea wanani furahia. Sasa wewe mgeni amekuja kwako Ramadhani namna hii, umfuturishe kwa bofulo na chai kavu, umwambie tena sisi kawaida mashallah hapa kila siku hupikwa hapa kweli kweli, lakini kuanzia uje wewe tumeona hatuna haja kupika sana, tutafuturu na bofulo na maji ya kunywa tu. Ule mgeni atakuja tena? Au ule mgeni itamuingia katika akili yake kwamba wewe umemthamini, atasema umenionyesha dharau hali ya mwisho. Salala, hata jela upewa bofulo na maragwe, bofulo na mai. Sasa tukasema hapa msikitini huwa tuna madarasa tofauti tofauti, walillahi alhamdu, lakini wenye kuja katika Ramadhani ni watu makhsus, ni wageni muhimu. Ni lazima tuangalilie ni chakula gani, ili chakula kama hichi kiweze kumfanya yeye awe na hamu na kufurahia kila wakati kuwa mgeni wetu. Lakini tusiangalie utamu tu wa kwenye mdomo, tuangalie ule utamu na utendakazi katika mwili. Mwenye akili si yule anayekula chakula chikawa faida yake ni hapa tu mdomoni, lakini kikiingia mwilini hakina lolote. Mwenye akili ni yule anayekula chakula kina test na kina afya nzuri. Sasa ndio tukaona hakuna kitu anachohitajia mwanadamu katika dini yake, katika maisha yake kama itikadi, kwa sababu itikadi ndiyo mezani peke yake ya kuweza kupima kila kitu. Usipokuwa na itikadi utakosa mizani, na ukikosa mezani utapima vitu kwa namna ambayo kwamba sio, ujione wewe umechukua kitu sahihi, kumbe umechukua kitu ambacho kwamba ni kibaya. Taban, ndugu zangu, sote sisi twajua au twakubaliana kuwa alhamdulillah Ramadhani ni watu wengi sana huwa wana himma na al-iqbalu ala alkhair, kufanya mambo ya khairi. Urongo mala mti saa hizi umweke mtu mwambie hata kama kuna darasa la darasa litatolewa na Mtume na sallallahu alaihi wasallam, kwambia bwana bwana, kila kitu kina mahala pake. Sasa wakati wa nini kula? Angalia, kuna watu mashallah huhudhuria madarasa ya alfajiri, Akahudhuria darasa ya dhuhuri, akahudhuria darasa ya alasiri, na pengine baada ya tarawehe misikiti mingine huwa kuna nini? Darasa pia akahudhuria. Nini? Ile roho na ile nafsi, mazingira ya Ramadhani yakubali kuwa wewe ni mja wa mawaidha mawaidha, lakini siku nyingine huwa hukubali kitu kama kile. Sasa shani si ukubali kheri ndani ya Ramadhani, shani ni wewe uwe ni mtu wa kheri hata nje ya Ramadhani. Usijikisie we Ramadhani uko vipi? Alhamdulillah bwana, mimi sikosi juzu yangu asubuhi, sikosi juzu yangu usiku. Hii kawaida ya Ramadhani. Alhamdulillah, mimi sikosi tasbihi ngalau navuta 2 10 hivi, sikosi. Kawaida mimi sikosi bwana swala ya jamaa kukikimiwa. Kipimo utakipata wewe ni nani baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza katika Qur'ani akatwambia, wala takunu kallati naqalat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kuna mwanamke alikiitwa Kharqa Maka, alikuwa kazi yake yeye hufuma. Yuwa kufuma, kuna kushona na kufuma. Kushona ni kama hii nguo, kufuma ni kama zile suweta. Na zile suweta kuna ile makofia kwa ile sindano ile huitwa kufuma. Sasa huyu mwanamke ni hodari wa kufuma, lakini akimaliza ile si amemaliza, hufungua yote tena ile sweta mpaka mwisho. Basi raha yake ni hiyo, ashone, akimaliza haendi kuiuza. Sasa faida yake ni nini? Kama ule atekao mai kwa kitasa kutia kwenye birika mbovu, hatofanya lolote, hatofanya lolote. Ingawa saa ingine mfano nunu utapata amefanya lolote, takuja kukuelezea baadaye. Sasa Mwenyezi Mungu akatukataza, wala takunu kallati, musiwe na nyinyi kama ule mwanamke ambaye kwamba mwanamke huyu kazi yake ilikuwaje? Asema naqalat ghazlaha, alotangua alofumua ule mfumo wake, yani akaufumua. Alikuwa ameshashona, sasa akafumua ule mshono wote. Min ba'di quwwatin ankatha, baada ulikuwa una nguvu na ameuhakimisha, kautatua wote. Nini makusudio ya hii aya? Manake na nyinyi musiwe mumeshikamana baada ya Ramadhani kama sie haonekani tena misikitini, sio shibu. Mimi sijakwambia baada ya Ramadhani uje shibu, lakini mashallah hukosi swala ya jamaa na usikose ulioko jamaa. Hukosi kushika Qur'ani, usiate kuishika Qur'ani. Hukosi kwa hata kuna watu hivi sasa ndani ya majumba pia uzungumzaji wao huzungumza kwa upole, huzungumza kwa uzuri, huzungumza hata ule ukorofi pia kidogo, ule mkorofi kwambia mimi siku hizi si mkorofi kama zamani. Basi endelea baada ya Ramadhani pia usiwe mkorofi kama. Sasa lipi litaweza kukubakisha katika level kama hii? Ni itikadi yako juu ya haya uyafanyayo ndani ya Ramadhani, ni mazuri au si mazuri? Ni kwa ajili ya Ramadhani au ni kwa ajili aliyoiweka Ramadhani? Ukitofautisha kwamba haya yamewekwa si kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani ni kimoja tu chenye weza kunisaidia mimi niyaanze haya kisha niendeleze. Ramadhani ni chombo cha kuweza tu kukusaidia wewe uanze kuruka kisha endelea. Sasa mtu akwambie bwana, kuna ndege hii mashallah, utaruka mpaka kiasi cha kama nusu saa, ukisha itaanguka, utapanda ndege hiyo? Usinitaie mambo itaanguka, wewe niambia utaruka kisha utatua, lakini unaambia itaruka kama nusu saa mtembee kisha lakini huanguka, mambo panda mwenyewe. Sasa Ramadhani ni chombo ambacho kwamba cha kukusaidia wewe uruke kisha uendeleze safari. Lakini wengine Ramadhani ni hiyo ndege huruka mara imeanguka kwa kitako, vundika vundika, chomeka chomeka.
Hata swala za faradhi wengine baada ya Ramadhani hawazi swali. Vipi we Ramadhani, mashallah, umezoea, akukasirishaye humtukani. Kuna watu nde ya Ramadhani hata ukimfurahisha atakutukana, hana kheri. We mwambie la sawa, yeye atakujibu upotofu. Lakini utamwona yule yule ndani ya Ramadhani umiza mate, ukimuuliza nini, bahati yake ni Ramadhani. Mwambie bahati yake mimi ni Muislamu. So Muislamu nimetakiwa nifite hasira. Watu wakifunga hawaifukizi. Ina maana sisi akida yetu ikiwa strong, akida yetu ikiwa na nguvu, sisi tofauti ya Ramadhani na isokuwa Ramadhani ni kwamba ikifika siku ya Idi inaofungua swaumu ni midomo tu. Bas mdomo wako tu wafungua ile swaumu kwamba Ramadhani ulikuwa huli, sasa wala. Lakini jito lako hulifungui tena kuangalia zisokuwa hazifai. Mdomo wako hauzungumzi tena mambo ambayo kwamba alikuwa hayafai. Mkono wako haupokei, mkono wako hauchumi, mkono wako hautukui kitu ambacho kwamba kilikuwa hakifai. Ndugu zangu, wale ambao kwamba wamefunga midomo, maanake huku kufunga midomo ndani ya Ramadhani, dalili kubwa utamkuta kwamba baada ya Ramadhani hufungua kila kitu. Kuna watu alhamdulillah, ikimaliza Ramadhani wao chenye kufungua ni midomo tu, lakini utamwona na istiqama. Kwa nini? Akida yake imetengea. Lakini kuna watu khalas, wata kwamba baada Idi hayaswali, yeye ashafungua kila kitu. Kwanza kuna hiyo usiku wala haya, ule ni usiku wa al-ihya, ihya'ul layla bil ibada, usiku kuhuisha kwa ibada. Yeye usiku huisha kwa mambo mengine. Huyo kweli amefunga kila kitu? Huyo alifunga mdomo tu ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo tatizo na mushkili unaompata mwanadamu kwa kuwa yeye hawezi kustiki katika taa ni ukosefu na udhaifu wa akida yake. Na hili si tatizo kubwa, ni tatizo lakini silo kubwa. Tatizo kubwa ndugu zangu ni kupotezwa mwelekeo kwa Waislamu, ima kutiwa shaka juu ya akida yao au kufanya ni culture, inna wajadna abana, wazee wangu Waislamu na, lakini je, mambo mingi katika Uislamu mambo kuelezewa sijui Mwenyezi Mungu ni hivi ni basi tu ni jambo liko nyumbani, wazee wangu wote miji yetu, mmezaliwa Arabuni, mmezaliwa Saudia, hakuna Wakristo na mimi basi mmekuwa Muislamu. Lakini anapopata chembe chembe kidogo tu katika kusikia wale mulhidina, wale watu ambao kwamba hawana dini. Na hapa ndipo leo utakuta watu wengi ukwambia, haswa wanaoishi Amerika, ukwambia bwana, yafaa kwa ahlul kitabi, mimi nimepata mwanamke ahlul kitabi. Huyo ahlul kitabi pengine hajui kamwe dini ni nini, ukimuulizia kuhusu dini hajui, hako kwenye Uislamu, hako kwenye Ukristo, hakubali kamwe Mungu. Wewe uikezene nataka huyo ni ahlul kitabi, mimi nitakumoa. Wewe Muislamu umeambiwa zengea mwenye dini sawa sawa, utakwenda kuizengelea poka poka. Sasa utakuta kuna watu hata huyo Mungu kumkubali bado ana tashwishi na wasiwasi kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utakuta kuna Waislamu pia wangafanya, lakini ni kweli haya Yako masala kwamba afanyao mema atakwenda kulipwa mema, afanyao maovu atakwenda kulipwa maovu. Kwa kama kile kiswa cha jamaa wawili marafiki hawa, watu wawili marafiki sana, walikuwa kawaida wao, huyu atoka nchini na huyu atoka nchini, hukutana London. Wakikutana London, wana hoteli yao, henda hoteli hizi za kupiga, mnahitaji kafe za kunywa kahawa, sio kafe. Kwa kafe ni kuna cyber cafe, yani cyber ndani yake kuna na kahawa. Hizi hoteli za kunywa kahawa hukutana pale wakazungumza. Sasa ikafiki tripu hiyo walokutana ni Ramadhani. Ule bwana akaagizia chakula chake kama kawaida, wote Waislamu, lakini huyu mmoja hataki kujua katika Uislamu. Yule bwana ikafika wakati wa swala, akainuka akamwambia, bwana utanisamehe kidogo, nenda kuswali mara moja. Angalia wenye msimamo, maanake kuna Waislamu wengine huona haya ikifika time ya swala kusema nendao kuswali, huona haya. Na akiinuka, watu akiinuka, basi huona ni yani, huiona ni kuendelea. Ah, suruali yangu haina tahara. Si kwa suruali yake haina tahara, huona haya kusema yenda ukuswali. We hayakupati. Dereva atatoka na gari hapa mpaka Mtito Andei. Ametoka hapa saa 2, saa 3, amefika Mtito Andei saa 7. Baada ya kunena atakaye kuswali ende, atakaye kujisaidia. Yaani kujisaidia muhimu kuliko kuswali? Kwani ukinena atakaye kuswali msikiti ule umekosa nini wewe? Ah, lakini utakuwa wewe utakuwa mtu wa tablighi. Si afadhali wewe mtu wa tablighi? Au wewe mwambie dereva yoyote swala alfajiri, mwambie dereva, suiti hapo petrol station tupate kuswali. Tutachelewa. La haula wala quwwata illa billah. Sasa itikadi yetu bado twaswali, hatuswali kwamba ile swala ni faida kwangu mimi. Mimi naswali ni culture, ikinipita kwenye wakati, ikitoka kwenye wakati it's okay, hakuna neno. Wenye tukutuku angalia, utaona hapa alasiri imeadhiniwa, henda yeye kama pia henda huku akirudi huku kama tiara. Badala ya mwambie ule mteja subiri hapa mwanzo, mimi ngoja niingie msikitini nifanye nini? Tashuka huyu. Wengi wafanya kazi za tukutuku, swala nyingi huzilipa baada ya wakati mwingine. Sasa huwaje mtu yeye akawa ni Muislamu akaweza kwamba kuitoa swala kwenye wakati bila ya dharura? Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mauquta. Ushakutwa kutwa, huwezi kukutua utakavyo wewe. Kitu kikikutwa, unajua kukutwa, kukunja, khalas umeshabanwa. Adhuhuri na taimu yake, alasiri ina taimu yake, magharibi ina taimu yake, ushakunjwa ule wakati. Huu hapa mpaka kadhaa kadhaa. Kwa nini kwa Waislamu hatutajiswalia tutakiavyo? Wengine kutuambia tatia ni takhiri nini, kuna mechi. Mwingine atatia ni takhiri nini, kuna harusi. Haya ndio wafanyao wanawake. Toka huko Nyali si Mshomoroni, imekuwa harusini huko. Harusi saa 9. Haya, alasiri hiyo itaadhiniwa. Hawezi kuswali kule holi. Hakuna mahala pa kuswali maholini. Hakubeba nguo za kuswalia, hakubeba nguo za Mungu, amebeba nguo za shetani tu. Atoke huko magharibi mwadhini ndiani. Kisha atanena Mungu atatusamee maharusi haya. Hakusamee, atakuchoma. Mungu akusamee kwa kusudi. Innama taubatu ala alladhina ya'maluna su'a bijahala. Wewe wajua kwamba hayafai hayo, wafanya kusudi, utachoma wewe duniani kabla akhira. Waislamu wote wadhini alasiri wako holini, habari hawana. Bibi harusi haswali, bwana harusi haswali, kisha Mungu atawapa vijana wema. He, vijana wema kwa kuwata swala? Hakuna kijana mwema huyo atakaye kutokea. Haiwezekani kijana atoke mwema kwa mume ambaye kwamba hana hamu ya swala. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u natija fasawfa yalqauna ghayya. Wema no? He. Fanya matezo na dini. Sasa haya yatufikisha wapi? Udhaifu wa itikadi. Sasa yule bwana Baada ya kwenda kuswali wale jamaa wawili, aliporudi yule bwana yule ambaye yuwala akamwambia, bwana, mimi leo na wewe tutaka tukae, hebu tuzungumze, lakini na masala yangu nataka nikuulize, lakini usione ugumu nikikushinda useme umekubali kuwa umefanya nini, umeshindwa. Akamwambia sawa. Akamwambia wewe mpaka lini mambo swali swali, mambo funga funga? La, mwanzo amemuuliza, wewe ushawahi kuonja pombe? Ha? Wallahi. Hebu sawirisha Muislamu aje akuulize wewe, bro, vipi? Ushawahi kupiga pombe siku moja? Wewe ukamtia makonde ha? Ah. Wala usiwe mkali. Angalia, mpe ruhusa mtu akuulize atakalo. Wewe fikiria yamo ambalo kwamba halisawiriki, yani mtu ayekukuuliza ushawahi kufanya kitendo cha kaumu Luti, wewe ulikuwa vipi mpaka ukaniuliza? Ah ah. Wewe lako mueleze sija, kisha kwa taratibu ilikuwaje bwana mpaka ukaniuliza swala hili. Lakini ukiwa mkali utakosa faida. Ha, yani umetoka tokako ukaja kuniuliza mimi swala kama hilo, wewe una heshima, wewe una adabu. Maulize basi, umefanya hukufanya? Manake wajua sisi saa ingine mtu ukasirika kwa jambo ambalo kwamba halistahiki kukasirika. Utakuta mtu mathalan mwambia acha ushenzi, mtu amekuwa mkali, mimi mshenzi. Ah ah, yeye hajakwambia wewe mshenzi, amekwambia atana na ushenzi. Ilikuwa ukasirika akikwambia fanya ushenzi, au sio? Mtu akikwambia acha, maana yake amekwambia unao wewe ni acha ukhanithi, amekwambia wewe ni khanithi. Angekwambia shika ukhanithi, huyo ndo mbaya huyo. Ha, hunihusia mimi jambo hilo, lakini yeye hukukataza. Alhamdulillah. Sasa yule bwana akamuuliza, la, mimi sijawahi kujaribu pombe. Ah, basi wewe ukosa uondo katika maisha. Uondo gani? Ah, hakuna kitu kinachokuleta utulivu katika akili kama pombe. Ha? Akamuuliza, kwani ukinwa pombe wewe hutulia akili au hukosa akili? Ule anwae pombe hutulia akili au hukosa akili? Akamwambia hukosa akili. Lakini sasa wewe utakuwa huna tena zile stress. Kamwambia sisi henda kusoma kuongeza akili. Sasa nyinyi hunwa pombe kwenda kuikosa akili. Nyinyi mna akili? Bwana nafikiri yule bwana alipoona hoja amekinaishwa akaona bado hapa mimi sipo mpatakapo. Akamwambia, na kwa nini wewe mara kuswali mara siku nyingine huko kwenye biashara wenda zako Maka, vitu kama hivyo, mimi naona kama wewe waste time. Akamwambia, la, mimi si waste time, hii ni ibada Mwenyezi Mungu ametuwekea. Hayo mambo ya Mungu, Mungu wewe amini hivi hivyo, amini kweli kwamba kesho anayeswali atakwenda kuna pepo yenye kuswali, sijui kuna hivi. Nikuulize, umefanya haya yote, ukifa uende ukakute kumbe hakuna thawabu za swaumu, hakuna thawabu za kutoa zaka, hakuna thawabu za kuswali, hakuna thawabu za kwenda hija, hakuna moto, hakuna pepo, hakuna hizo zitu. Ni story tu nyi uelezewa, ambao mimi nitakuja leo kukuonesha katika akili za mwanadamu akija akikwambia namna hii yataka upime kwa kipimo gani. Nitaka nikuoneshe tu kwamba kuna Waislamu ni Waislamu lakini hawajaukubali ule Uislamu. Ule bwana akamwambia, tujalie mimi nimekufa, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna kulipwa. Alofanya baya hana malipo, alofanya jema hana malipo. Sema mimi nitazingatia swala yangu, practice tu, mara nainama mara nainua. Kwani ule afanya mazoezi utaka thawabu? Ule unao watu asubuhi leta auza wanataka thawabu? Mazoezi tu ya mwili. Na mimi nitazingatia hii swala yangu kama mazoezi ya mwili. Anaambia hana huku kufunga. Akasema kufunga ni pia ni mazoezi ya mwili, kujikataza na baadhi ya maradhi fulani yasinishike kwa ajili ya kula siku zote. Si leo kuna dini fulani, kuna hospitali fulani utaambiwa bwana usile saa fulani mpaka saa fulani kisha ndio kula. Kwa nini wakwambia namna hiyo? Kwa sababu wewe mwili wako hauhitaji saa zote wewe hula kama ngamia. Basi na mimi nitakuwa nimejalia kama ni tiba. Na ukiniuliza kuhusu hija, Ni wangapi usafiri kwenda kuangalia sijui the Great Wall liliyoko wapi China, sijui wengine waenda sijui wapi kuangalia le Big Bond, sio lile liloko London, angulo hiyo ile saa lile. Ah, basi hakuna wa London hapa wako Mshomoroni. Yaani kila mji si kuna kitu watu usafiri kwenda kufanya nini? Hapa kwetu kuna watu huja kuangalia ile Fort Jesus. Wewe uko hapa Mombasa hujaliwa kuingia. Tuko tajalia kama nimeenda ni just tourism, si ndio? Nimekwenda Maka na mimi kuangalia Al-Kaaba. Nitakuwa nimekosa kitu? Si hakuna thawabu za hija? Nitakuwa nimekwenda kana mimi kutembelea kama yule aliyokwenda kuangalia Fort Jesus, aliyokwenda kuangalia sijui mnara ule wa Malindi wa kule Vasco da Gama. Basi takuwa na mimi nimefanya kama hayo. Kuna la zaidi? Kamwambia hakuna la zaidi. Ha, sasa mimi na mimi ndugu yangu nataka nikuulize wewe. Tujalie sasa na wewe umekufa, ukenda ukauona moto, kumbe huko baba. Ni kweli. Na wewe hukufanya lolote. Kama ule anayeambiwa bwana, siku hizi hakuna tena mambo kupima corona. Amekwambia haya yule aliyoko boda. Ukifika boda kwambia nani alokuambia? Kama huna karatasi ya corona hapa hupiti. Haya. Utamlaumu nani? Lakini umeibeba ile karatasi ya corona, umefika ukaambiwa, ukiitoa, siku hizi hakuna, pita tu. Na si huyu ameanda hayo yako hayo. Boda huku bado iko mambo ya corona? Hakuna wasafirio kwenda Tanzania? Bado endelea? Hakuna, si haba. Sasa wewe umebeba karatasi, ukifika pale boda ukitoa akakwambia, bwana siku hizi hakuna, pita tu. Imekutatiza jambo lolote? Lakini sasa hukuibeba sasa. Ukifika pale ndio yatakikana sasa. Na wewe pengine huna hata ndururu. Haya. Waona wenzako mmoja mmoja yuwapita. Karatasi tu tena haingeni kosti chochote. Majuto sasa. Umeona sasa pepo ile na moto ule, alokunwa tembo mbati zake zile, alozini mbati zake zile, alofanya kadhaa, alosengenya, alopokonya, alo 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 alo, kila moja limewekewa malipo yake, na wewe hukufanya lolote. Yule bwana akamwambia nitakujibu. Mtihani sasa. Wakaatana siku hiyo. Ikawa yule bwana hampigii simu. Amekaa wamekaa wamekaa. Siku hiyo bwana akamwambia, bwana, naomba hata kama si kipindi cha safari, twende safari, nataka kuonana na wewe. Yule bwana yule ambaye aswali siku zote akaja, wakaja kaonana, aanze muelezee bwana, amwambie bwana, maana sijakupigia simu sikukujibu pale, na kuanzia siku ile ukaona mimi niko kimya, nalishughulikia lile swala. Lile swala uliloniuliza kwamba faradhia wewe hii fikra uliokuwa unayo kwamba hakuna moto hakuna pepo, umekufa, ni kweli umekwenda kupambana nayo, hasara gani utakao kuipata wewe? Na nikafaradhia kwamba tuseme hakuna pepo hakuna moto, na hasara gani mimi leo nitaswali? Na hasara gani leo mimi nitafunga? Na hasara gani leo mimi nitakuwa na msimamo, simtukani mtu, simpokonyi mtu chake? Na hasara gani leo kuwa mimi nitakwenda hija? Kaona haiwezekani. Hivi sasa nikwambia, alhamdulillah, sinwi pombe, sizini, sikosi swala, na mimi na familia yangu nimekuja hapa, lengo nikukushukuru tu, Mwenyezi Mungu akubarikie. Sasa umeona mfano wa watu kama hawa wako tele katika Uislamu. Tushukuru huku kwetu alhamdulillah, au sisi. Lakini ukiingia ma university, wale vijana kwa kupenda kusoma soma na wakapata watu ambao kwamba wenye kuwapoteza kifikra na kiakili, akapotea miskini. Kwa kijana hataki kuswali. Kwa nini? Basi tusitaki kuswali. Kwani kuswali lazima? Faida ya kuswali ni natija yake? Hajamjua Mola wake, ni haraka kuweza kukanushiwa, akamkataa Mola wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyopokea Abi Daud iliyosimuliwa na Thauban, atuambia yushik Yushiku al-umamu an tadaa alaykum kama tadaa al-akalatu ila qis'atiha, watu watakuja kuwashambulia nyinyi Waislamu, umma wote utakuwa wakiupiga Uislamu. Na Mtume hajapendelea kupigwa kwa manyukulia wala na rasasi wala na bunduki. Yaani kila wale maadui ambao kwamba wamesalitiwa na shetani wanaona hakuna adui mbaya kama dini ya Uislamu. Kivipi? Basi tu kwa sababu dini ya Kiislamu ni manhaji itakupeleka peponi, na shetani ametukua ahadi kwamba yeye kazi yake wala udhillannahum, nitawapoteza niwapoteze. Alitukua ahadi atatujia sisi upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa mbele, upande wa nyuma. Natija atupate wala tajidu aktharuhum shakirin, hakuna anayemshukuru Mola. Basi kazi ya shetani, na shetani hachoki, halali, hapumziki, hana makusudio mengine tu nisife peke yangu, nisiangamie peke yangu, niangamie na wenzangu. Sasa atakujia kwa fikra hii, akujia kwa fikra hii, akujia kwa mawazo haya, akujia kwa mawazo haya, kusudi ili waweza kuwa wewe waswali na wewe kumbe una chembe chembe za ilhad. Nasallallahu salama wa afia. Lakini kweli, yani kuna mambo ambayo kwamba yafungamana na dhatul uluhia na Mwenyezi Mungu, na wewe bado unashaka nayo, lakini yawezekana subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama namna wale al-akala wakipambana na kisahani mtwa, wawajua mtwa? Sisi huita mtwa, si yui Mombasa nkulwaiye. Ha? Mtwa. Kizungu nafikiri hakuna, kwa sababu hakuna uzunguni mtwa. Wako zunguni mtwa wa mkulwaiye? Ha? Haya, ndo hao mlowataya. Sasa wale wakipambania kitu kipe dakika tu tayari wameshafanya nini? Yaani Mtume swalla sallam atupigia mfano kwamba mujue mutatafunwa kwa kila pande. Sasa ni namna gani tuijitie dawa? Maanake ule mtu akiwa hapa hawezi, atakuja kwa huku. Kiwa hapa hawezi, atakuja kwa huku. Kiwa hapa hawezi, almuhimu apate ndia tu aingia, kisha kuingia khalas. Angalia wewe siku ya pili meza hii ukidaro yoneleo shuka imekuwa ni unga tu. Sababu ajaribu kila mahala. Subhanallah. Angalia, angalia tamthili, mfano Mtume atupigiao, atupigia al-akalatu kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Masahaba wakamuuliza Mtume swalla sallam, awa min qillatin nahnu yawma idhin, sisi tutakuwa wachache mpaka watu wawe tufanye namna hiyo? Masahaba mtazamo wao kwamba siku zote anayenyanyaswa, anayedhulumiwa, anayepigwa ni mwenye maandalizi kidogo. Na ni kweli, ukiwa na maandalizi ya itikadi yako madogo, ndipo pale mtu atakuingia ingia. Lakini ukijimakini bwana, fikra zako hizo kaeke kando, mawazo yako hayo kaeke kando, kwa sababu umejizatiti katika itikadi yako. Kama yule ambaye kwamba jeshi lake ni lingi na silaha yake ni nyingi, hakuna anayemchezea. Leo twaona vita vinavyoendelea, kama ilikuwa ni Iraki, kama ilikuwa ni Libya, ni yeo ameshavamiwa. Lakini Simba hakuna anayejaribu, kutabaki tu maneno kutiana dimu tu, kuchonjo utayari, lakini subutu. Kwa sababu gani? Laisu min qilla, si wachache. Mrashia si mchache, kila mmoja ajua huyu bwana aweza akakupa kichapo. He, ukikaanza storia kuandikwa, imeandikwa kwako wewe. Lakini kama ilikuwa ni sehemu ambayo kwamba ni dhaifu, we leo angekuwa ameshatolewa. Aw min qillatin ya Rasulullah? Qala bal antum yawmaidhin kathirun, nyinyi ndio wengi sana.
Kwa wingi tu, ni wengi kushinda wengine. Leo katika ardhi hakuna dini ambayo kwamba yaweza kucompete na Uislamu kipopulation. Hakuna dini. Ukisema dini zilobakia zote ukompare na Uislamu sawa, lakini kama dini challenge, yani dini gani? Budhi mathalan, Budhi au Christian, ukompare Christian na Uislamu kama Christian, haishindi Uislamu, kwa sababu Uislamu ni Uislamu tu, hakuna Uislamu huu, Uislamu ni Uislamu. Lakini mathalan Christian ziko dini nyingi, wao kwa wao pia hawakubaliani. Huyu ana kanisa lake na huyu ana kanisa lake na huyu ana kanisa lake na huyu sijui ana nini lake. Au uje kwenye matemple haya, huwezi kukompea dini yoyote ulimwenguni na Uislamu, ila Uislamu itakuwa imeshinda. Na hii kuthibitisha neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, ni wingi, lakini msikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sail, lakini nyinyi kama zile taka za maji ya mvua, hazilemei, hazina uzito, hupelekwa na upepo tu. Maji yaweza kuenda huku, lakini upepo apiga huku, zile taka zikarudi huku. Basi ufuate maji. Sababu mimi ni mwepesi, ufuata upepo. Leo angalia Waislamu tupelekwa hapo. Hebu nchi za Kiislamu leo ni kupelekeshwa na nchi zisizokuwa za Kiislamu. Wanajeshi walioko katika nchi za Kiislamu, hakuna hata nchi moja isiyokuwa ya Kiislamu inalo jeshi kama wanajeshi walioko kwenye nchi za Kiislamu. Yaani ukikompea wale wanajeshi walioko katika nchi zile zinazoendeshwa na Waislamu, maana zile nchi si za Kiislamu, lakini ni nchi zaendeshwa na Waislamu, ni wengi kushinda wanajeshi wa nchi yoyote ambayo kwamba sio inaendeshwa na Waislamu. Tukua Egypt, tukua Libya, tukua Aljazair, tukua Tunisia, tukua wapi? Ha? Ndio hiyo Aljazair, Algeria na Maghrib, Morocco, Morocco, ndo hizi nchi za kisumsumia, Saudia, Saudia, Imarati, Kuwaiti, sawa, Bahraini, na wapi tena? Omani, Yaman, Irani, Jordan, wapi tena? Syria. Angalia ni nchi ngapi hizo? Zote hizi ziko chini ya viongozi ambao viongozi wao wote ni Waislamu. Lakini ghuthaun ka ghuthai sail, wapelekeshwa na nchi moja tu ya Kiamerika. La ilaha illallah. Maana Amerika kwa ukubwa wake, lakini jeshi lake zashindwa na hizi nchi. Kwa nini? Kwa sababu hii aliyoisema Mtume, ghuthaun ka ghuthai sail, ni jeshi lakini ni kama jeshi ambalo kwamba halina. Wala yanza'anna Allahu min qulubikum min suduri aduwikum wal mahabata minkum. Mtume swalla sallam asema mkiwa namna hiyo nyinyi, Mwenyezi Mungu atatoa katika vifua vya maadui yenu uoga kuwaogopa nyinyi. Leo asokuwa Muislamu haogopi Muislamu. Kwa sababu gani? Muislamu hajawa Muislamu. Siku Muislamu atakuwa ni Muislamu aseme Allahu Akbar kwa maana ya Allahu Akbar, hakuna atakaye kusimama mbele yake. Lakini leo ajua Muislamu si Muislamu, ameweza ikiwa mimi nimewezesha kumpiganisha Muislamu na Muislamu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Au yulbisakum shi'a, nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi. Mwenyezi Mungu ametukua ahadi kwamba sisi hatutopijwa na mwingine. Lakini mwingine atatutumia sisi ndio atupige. Yaani sisi kwa sisi, mimi nataka kuipiga Saudia, nitamtumia nani? Qatar, teta naye. Si mimi nitakaye kwenda, mimi siwezi, najua kwa sababu mimi nikitoka kama mimi kwenda kuipiga Qatar, Waarabu watanipiga mimi. Sasa Qatar ndio wapiga nao na Saudia.
Mtanena nini? Lakini je, Katari iliweza vipi kuamua kwamba mimi naweza kupigana na Saudia na yeye aona mimi siwezi? Kwa nguvu za Muamerika au nguvu za Msraeli au nguvu za fulani na faltani. Subhanallah. Hakuna nchi yoyote ya Kiislamu ila utakuta alosimama kuamua huyu apijwe na huyu achapwe ni Muislamu mwendani wake. Lau Waislamu wote waliamua hakuna kuipiga Iraki, hakuna kuipiga Syria, ingekuwa hakuna. Lakini hili lataka litekelezeke ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alosema au yalbisakum shia, kuwagonganisha nyinyi mapote kwa mapote, kwa aina la huyu ni Sunni, huyu Shia, huyu Wahabi, huyu sijui nani, litimie lile neno. Sasa Mtume swalla sallam atuambia wala yanza'anna Allah, Mungu atatoa katika vifua vya maadui yenu almahabata minkum, kuwaogopa. Hakuna atakaye kuwaogopa Waislamu. Wala yakdhifanna fi qulubikum alwahn, na nyinyi mtatiwa uoga. Uoga sisi Waarabu bwana, Waarabu muoga. Wakauliza wamal wahnu ya Rasulullah, uoga ni kitu gani? Umekusudia nini? Udhaifu, udhaifu gani sisi tumekusudia? Mtume swalla sallam akasema hubu dunia, mutaipenda dunia nyinyi, hakuna hamu fikira yenu dunia tu, dunia tu. Wewe angalia nchi za Kiarabu hawana mipango ila mipango namna gani wao watakuwa wako mbele katika dunia. Hela leo wakati kama hunu, hali kama hii, wa Libya hulilia kwa maskini, wa Syria hulilia kwa maskini, wa Yemen hulilia kwa maskini. Qatar hutengeza World Cup. Subhanallah. Katika surati Taha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya husema kulu min tayyibati, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kisha wala tatghaw fihi fayahilla alaykum ghadabi wa man yahlul alayhi ghadabi faqad. Iko surati Taha aya ngapi? Aya 37. Ile ipitia hiyo aya. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kizuri chochote, nipe na mimi mswafu, chochote kizuri kula, chochote kizuri Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye nini? Tule. Haya, ya Rabbi, tumekusikia na sisi twala, sisi hula zizuri na sio zizuri, tumekuwa huwapokonya paka mbuzi za kula zao. Haya, twendeni. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum. Mnaambia aya 37. Hakuna 37 kwenye Taha, hakuna. Iko aya ngapi? Kulu min tayyibati ma razaqnakum. 81. Asante. Mimi nataka muembele mbele huko kina Nasr. Aya 81 Mwenyezi Mungu atuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi. Wala kuleni, kuruhusiwa mmeruhusiwa kuleni, lakini kwa sharti. Sharti ya kula hizo zizuri ni sharti wala tatghaw fihi, musitupe mpaka katika kula kwenu. Leo ni wangapi katika kufuturu chakula ubakia wakawa hawana wakumpa? Pita asubuhi nyumba za Kiislamu uangalie, hakuna chakula kitupwacho? Hakuna. Leo kuna maskini, maskini uzangia chakula. Je, iko jamani, hii Qur'ani hatukuletwa sisi tusome kwa mahadhi tutuzane wala tufanye musabaka. Ile musabaka kuhimizana tu watu wahifadhi, lakini lengo na makusudio ya Qur'ani tumetewa ili tufanye nini? Tuzingatie. Waliyatadhakkara ulul albab, waedheke wale wenye akili. Mwenyezi Mungu atuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni Chochote tulioruzuku madamu ni kizuri kula, lakini kwa sharti ukila kula, wala tatghau fihi, usitupe mpaka. Tughyan mujawazatul haddi, ni kitu kuzidi na ile itakiwao. Inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya. Tagha, tagha, yani mai yalipopita mpaka sasa kawa hatuyawezi tena. Mwenyezi Mungu anena hamalnakum fil jariya. Sasa musitupe mpaka. Yoyote anayekula akabakisha ikawa kile chakula kitatupwa, ajue ndo anayesababisha haya. Sikia natija yake mtu kitupa mpaka. Wala tatghau fihi, musitupe mpaka katika huko kula. Kwa sababu gani? Fayahilla alaikum ghadhabi, itawateremkia hasira yangu. Haya yote tuyapatayo ni kwenda kinyume na taalimi za Qur'ani, mafundisho ya Qur'ani. Leo Waislamu hakupati nyumba ya Kiislamu ila utapata chakula kimepita mpaka. Baada ya kupika ukwambia zitaliwa zote hizi, ulikuwa wapi kabla ya kupika? Na ni urongo unapojidai kwamba mimi nashindwa kukisia. Sikuwa washindwa kikisia. Ukiletewa robo kilo ya unga kesho ndo utajua. Robo kilo utatoa mahamri mnganga, toa hayo hayo. Vate yamalizike kesho nikuongezee tena robo. Lazima tuwe na tujue kila mmoja ashiriki katika hii fayahilla alaikum ghadhabi, katika upande mmoja tu wa israfu ya kula. Haina kuelezea sisi tu Mombasa mabwankurutu sisi. Ukienda huko Arabuni ndo israfu la ilaha illa Allah. Sasa haya matatizo tuyapatao Waislamu, haya ni misukosuko tuipatao Waislamu, utakuta ni mambo twayadharau, kumbe yanatucost. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Fayahilla alaikum ghadhabi. Ikiwa mtu amekasirikiwa na Mungu, furaha ya nani itakaye kumfaa? Leo Muislamu hamfurahiki Muislamu mwandani wake. Leo Muislamu uko tayari kuwa na rafiki na nchi ambayo si ya Kiislamu, lakini hako tayari kupatanishwa na nchi ya Kiislamu kama yeye. Leo Muyemeni kwenda Saudia ni watu wana boda. Muyemeni kwenda Saudia ni shida kuliko Muamerika kuingia Saudia. Ambiwa wewe awe apply to online. Subhanallah, lugha tofauti, mila tofauti, dasturi tofauti, jimbo tofauti. Muyemeni na Msuudia kabila moya, dini moya, lugha, hakuna atakaye tafsiri baina Msaudi na Muyemeni. Subhanallah, yani la ilaha illa Allah. Mwangalie mu European, yuatoka Mfaransa, atatoka Faransa mpaka afike Ukrania kwa kitambulisho, na haiwani nao lugha, hawafahamiani lugha. Kisha kuonesha tu ule atanena kwacha kwacha kwacha, ule kuchi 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 kuchi, twende. Si yule amemwambia nini wala amemwambia nini, lakini maadamu amekiona kile kitambulisho, amekitia, kimesoma kwamba amekiscan sawa, kimo kwenye European Union, twende. Waelewana vipi? Bonjour, ule haisi atane ni bonjour ni mnyama, bonjour ondoka hapa barabarani, na ule atamjibu Kijerumani sijui ndo nini, shaka khalas, wameelewana. Bismillah. Hawa lugha moya, dini moya, tab moya, kabila, kila kitu, lakini kwa nini? Fayahilla alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, huyo amepotea. Subhanallah. Kwa hiyo tusishangae sisi Waislamu hali hii tulofika ni kwa matumo yetu sisi. Wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum, Mwenyezi Mungu asema tumeyafanya sisi wenyewe. Tatizo sisi hulekezana. Waarabu hawa ndio wametuzamishia gharka. Mimi na wewe hatuna tuliyofanya. Mimi na wewe tuko ala hudan au siratin mustaqim? La. Ujue binti yangu akitoka mutabarija, ametoka wazi, ametoka hakujistiri, laleta madhara kwa Waislamu, laleta madhara kwa Uislamu.
Mke wangu akitoka mutabarrija mutazayina, halitonidhuru mimi peke yangu, bali litaleta madhara kwa jamii. Sasa Mtume swalla sallam aambia hubu dunia. Kitu cha kwanza mtakachopewa nyinyi Waislamu ni kupenda dunia. Leo kila mtu fikra yake, mawazo yake, vipi mtoto wangu atafaulu katika dunia? Niambieni hapa, nani ambaye kwamba mpangia mwanawe nikianda mimi ntoe darasa awe ni mtumishi wa Mungu? Ainue mkono. Iwe kweli. Nani? Nani hapa tulioko ila kufikiria mwanangu takawe daktari, mwanangu takawe pilot, mwanangu taka sijui nani ambaye kwamba ana uwezo wa kuwa kama mwanamke tu. Inni nadhartu ma fi batni, hiyo maana muharrara, yani kazi yake atakuwa huru na dunia, awe mtumwa wa kumtumikia nani? Sisi tumekataa kuwa watumwa wa Mungu, tumekuwa watumwa wa dunia. Ule Malik Faisal wa Saudia alikuwa na msemo mmoja mzuri wakati ilipoanza thaura ya wanawake wataka uhuru wa wanawake. Sema kumbuka, mpaka leo kuna nchi bado piganio, taka uhuru wa wanawake. Alinena, jamanini, wateni kuteza shere. Hao hawataki uhuru wa wanawake, wataka uhuru wa kumfikia mwanamke. Manake mwanamke amebanwa kwa lipi? Hakutaka. Mwanamke katika Uislamu hajakatazwa asifanye kazi. Mwanamke katika Uislamu hajakatazwa atoke. Mwanamke katika Uislamu hajakatazwa amiliki. Mwanamke katika Uislamu hakukatazwa afanye biashara, lakini amewekewa mipangilio kusudi ile mipangilio ni guideline yake yeye mwenyewe, ili asivundiwe heshima katika kile akifanyacho. Leo ukimwona mwanamke amevundiwa heshima, kabla usikuwalaumu walomvundia heshima, angalia yuko kwenye mazingira gani. Yale mazingira ambayo kwamba yeye wafanya kazi, yale mazingira ambayo kwamba yeye watoka, yale mazingira ambayo kwamba yuko, je, yuko sawa na mazingira yake na mazingira yaliyotaka Uislamu? Ikiwa hako sawa, ikiwa uko sawa, na ni nadira kumpata mwanamke yuko sawa kimazingira kiuislamu kisha avundiwe heshima. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje? Jamani, ni Qur'ani ni. Asemaje? Dhalika adna an yu'rafna fala hamujui haya, fala yudhaina. Wale watakao kuteremsha majilbabu, wale watakao kujistiri sawa sawa, kujifinika, ikawa ule mwanamke we hujui ni mzee au kijana. Mwenyezi Mungu alituambia natija yake, kwanza hujulikana hawa wanawake wana heshima, na akijulikana kuwa ana heshima, fala yudhaina, hawezi kuudhiwa. Haitokei mwanamke amejiheshimu akaudhiwa hata na wahuni. Na naje mtu aseme mimi mke wangu bwana yejiheshimu vizuri sana, lakini akipita maskani lazima utampata upunga mkono. Mkono huu utakuwa mpaka udare huku. Lazima utatembea ndiani, usipunge mikono, mpungie mumeo ukiwa nyumbani. Mwanamke ndiani atakatembea kama mwanajeshi. Sasa ujilegeze legeze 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 ndiani vijana, makosa ni wewe umejilegeza mpaka umelegeza akili za watu. Lakini tembea kiheshima ndiani, ukitoka ule mke ndiani amesimama, pige teko, kisha akiambiwa ya salam, mna adabu nyinyi, ulikwenda wewe kukosa adabu. Qur'ani haiwezi kuweka mpangilio, haiwezi kuleta natija ya jambo ikawa ni urongo, haiwezekani. Waila itakuwa si maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu hayapingiki. Na aseme mtu wallah kwamba yeye mke wake yuwaishi yuwatoka ala wifqi manhajillah, kisha yuwavundiwa heshima, haitotokea wala haijatokea. Avundiwao heshima alikosea heshima Qur'ani alikosea heshima, dini alikosea heshima, mpangilio uliowekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo mengine, matatizo mengine tunayosababisha mimi na wewe kwa jambo ambalo kwamba mimi na wewe tulifikiria si mimi mimi na wewe kwangu nyumbani kizidi kiasi kimoja tu kutupa. Kuna watu tupa mitele, nyama, nini nini, kiasi kimoja umeruhusiwa utupe. Ungeweza kumstiri mmoja angalau ndaa akapata na maji ya kisima akakiteremsha. Wa karahiyatul maut, na kuogopa kufa kwa kuwa hatuna mema. Kwa hiyo kuna wanaogopa kufa wawili. Kuna mmoja yuogopa kufa kwa kuwa bado hajafanya zaidi itakiwavyo, amefanya yeye, lakini niyo nilofanya, manake ana hofu nimefanya itakiwavyo, lakini amefanya na anajitahidi kufanya itakiwavyo. Kuna mwingine la huogopa kufa kwa kujua mimi sijafanya lolote, ngaa mimi ninayo ile barua ya corona, lakini sasa ikifanywa QR itatokea ndio au hapo tu, maanake mashini zingine hazikubaliki. Wewe utakwenda ile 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 ile. Mimi nakumbuka nimetoka safari, nimetoka Egypt, wakaiscan sawa, nikafika Ethiopia wakaiscan sawa, nikifika Nairobi wakaiscan na ni fake. Kamwambia Salama imekuwa fake na mimi nimekuwa kwenye nchi fake. Si mimi, yani mimi maana mrudishe tena huko Egypt hata siku moja. Yaani mmepita kila mahala. Wewe kwa nini hai mashini yako ni fake? Anaambia bwana, kamwambia mpe mwandani wako, akiskani mwandani wake iko sawa. Nakumbuka hospitali hapa, nimeenda hospitali kile cha kupimia hanguloye kile temperature, wameeta zitatu, kila mmoja hueta, kila mmoja hueta dini yake. Yaani mimi nimemwambia salari zimekuhoteza hapa kwa hapa badilika. Mimi akiweka hii, akiweka hii, akiweka hii nyingine. Sasa kuna mtu hana yeye, huyu ndo achao, lakini mimi ninayo ni tofauti. Mimi ninazo amali, lakini hasa Mungu awe amezitakabali. Hapo ndio uoga wangu ni katika kutakabaliwa na kuto. Lakini wewe hukufanya, utasema, utakuwa unasema inshallah Mungu ajalie. Utanena Mungu ajalie tupitishe hivyo hivyo. Sasa wewe huna passport, unena Mungu ajalie tupite. Wewe kuwa nayo kisha unene Mungu ajalie wasione kama ime expire. Ngansa hali. Lakini wewe huna kabisa, ukifika pale passport yako hasina. Huna. Ngoja tukuoneshe maana huna. Sasa Mwenyezi Mtume swalla sallam atuambia nyinyi mutatiwa katika nyoyo zenu karahiyatal maut, kuogopa kufa. Na alama kuwa tuogopa kufa, hatufanyi yatakao kutusaidia baada ya kufa, twafanya yatakao kutusaidia ikiwa tutakuwa hai. Manake ufanyalo lolote la duniani ni walifanyia kiwa utakuwa, na ufanyalo la kufa walifanyia jambo na hakika utafanya nini? Si, bado hamuyanifahamu. Mimi kufa ni uhakika kuwa nitakufa, kuwa hai ni matarajio kuwa nitakuwa hai, lakini si hakika ya kuwa mimi nitakuwa hai. Mimi sijui hapa tutamaliza darasa au hatumalizi, lakini mimi nina hakika kufa hakuna budi anytime, wakati wowote, lakini kuishi sina uhakika hata anytime kwamba mimi nitaishi. Sasa lakini ajabu ni kwa mimi nafanyia jambo ambalo kwamba sina uhakika nalo, na hata kufanya jambo kwa ambalo kwamba mimi nina hakika nalo. Leo mpate mtu tu mkae muulizane, bwana wewe shughuli zako nyingi kwa ajili ya akhira au kwa ajili ya dunia? Masaa mingi wamaliza kutuma akhira, kutuma dunia. Manake leo baba fikra yake akiwa na watoto, hamu yake si yeye apate, ni watoto wake. Ndio. Kwa nini we hamu yako ni watoto? Waona kwamba mimi ya wapi tena kuisha hapa niliopo, kimfukuza mtu simshiki, kifukuzwa mimi sishopoki, si ndio? Udu ndio, sio? Lakini sasa suala, wewe una hamu ya watoto wako, wewe kuna maisha ya hapa, kuna na maisha ya kesho akhera. Sana wewe focusing yako ni hapa ni hoko.
Kila mmoja ile ni swala yatakayojiwekee katika nafsi yake. Mimi natoka nyumbani nenda kutafuta akhera, nenda kutafuta dunia. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhira, kisha ndo akatuambia wala tansa nasibakan. Wajua maana hii ni aya? Chochote uliokuwa nacho iwe emi yako ni kutaka akhera. Wala tansa nasibaka min, usisahau fungu dogo katika dunia. Sisi tumekwenda kuifanyia opposite result. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara dunya wala tansa nasibaka min al-akhirah. Akhira kidogo, yani sisi akhira kitoweo, dunia ni nini? Chakula. Yani wewe ukienda mahala umepewa wali kama huu, nyama imejaa kwenye sahani, utanaye leo wali kitoweo, nyama ndio. Sasa sisi Mwenyezi Mungu ataka kwamba iwe dunia ni kitoweo, wali akhera ndio chakula. Sisi tumekwenda kinyume. Atosha akhera ukipata kidogo si haba ulopata wewe nawe. Maswahaba walitafuta sana na hakuipata hivyo, utapata wewe? La haula. Tena utapata na watu wa kuvundana moyo. Takuwa swahaba yalikwisha mambo ya kiswahaba swahaba, nawe utakufa maskini. Hoyo alikufa tajiri, niambie mmoja alikufa kukwambia fulani amekufa tajiri. Wajua maana kufa tajiri? Wajua maana kufa tajiri? Ni kwamba ulipokufa angalau ulikwenda ngana milioni 1 huko. Hapo tutakwambia wewe umekufa hali ya kuwa nani? Sasa wewe una senti hapo. Wewe una senti tu. Lakini senti zako huna kwenye akaunti. Kuna watu mpaka sasa hawaamini mambo ya akaunti. Senti ni kuweka wapi? Nyumbani. Umetokewa na safari umekwenda London, hana simu, hana akaunti. Ana senti tele huko. Vipi baba? Ah, niko sawa. Pesa tu zile nilotukua zimenipotea zile paundi 10,000. Ah, hata tutakutumia iye. Wewe huna akaunti, huna nini. Mtajiri kweli, lakini sasa utaishie pale London wewe? Kama utoki ule hoteli ukaenda ukalala barabarani. Umeona? Hazikufai tena. Na ndio wengi wana meata tele, lakini wamekwenda hawawezi kuwafaa kwa sababu hawakutia kwenye akaunti ambayo kwamba wendako. Wewe wajua huna budi lazima uende London. Kwa nini usifungue akaunti ya London? Kuna mtu hapa anashaka kwamba Henry London sio London ile, huko kwa Mungu. Kuna mtu anashaka Jamaluddin kupanga kwenda, unayo akaunti ijaze basi, sifungue tukaona jina. Maana yake pia sema mimi ninayo akaunti, ukienda kuangalia unayo, una jina kwenye akaunti, lakini akaunti yako haina, au watakupa kwamba una jina, hupewi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, ukitia hata shilingi utaiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran, hukutia pia utaiona kwamba hukutia kitu, akaunti yako empty. Kwa hiyo vitu viwili hivi, alwahan, hubu dunia wa karahiyatul maut, kupenda dunia na kuogopa mauti. Insha Allah taala kesho tutaelezea ni namna gani tutaweza kuijenga akida yetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Ni darasa zito, lakini tukiingia katika hizi nukta sasa ndio itaweza kufahamika. Nukta ya kwanza, vipi tutaweza kumjua Mungu? Nukta ya pili, kwa njia zake kumjua Mungu, tupitie njia hii. Hukupita njia hii, ni njoo kwa njia hii. Maanake tutakupa njia tofauti tofauti ambazo kwamba hakuna qala Allahu, hakuna qala, kwa sababu wale wa mkataa Mungu hawaji na aya wala hawaji na hadithi, huja na nini? Fikra. Akakutia akili fikra. Wewe ushawahi kupita kaburini ukaliona kutoka moshi? Wewe mwambia kuna moto huko, mahala kuna moto, si lazima utapata alama moshi moshi. Kwani moto mwingine, kwani kuna nyumba chini ni bakery na yu ni nyumba na wasisikie moshi, au sio? Hazichomwi zile keki. Mambo yameendelea. Ikiwa mwanadamu aweza kuweka moto bila moshi, Mungu ndo hawezi? Shati kuni tu. Moto uko wa maoven siku hizi, au sio? Ukamwambia mtu bwana, ngoja asubiri, kuna nyama uchoma huko. Nyama uchoma, kwani huko kuna makaa ghorofa ya 60 huko? Mwambia wewe uketizie mambo mpaka makaa.
Siku hizi mambo digital baba, mshakiki utungwa kwenye mashini ukazunguka ukatoka raha, haukupata makaa, haukupata na moto kaeka saizi utakayo wewe. Kama wewe uketizie mpaka makaa toke Kanagoni, keti hapo angalia. Watu siku hizi mambo digital. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.